Karibu Kwaresima ni kipindi cha siku 40, siku za kufunga na kufanya mazoezi ya kiroho ili kujiweka tayari kuadhimisha fumbo kuu la Pasaka, mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Majivu hutajwa mara kwa mara katika Biblia, hasa katika Agano la Kale, katika maana mbalimbali. Majivu huwa ishara ya binadamu kiumbe dhaifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo majivu inaashiria unyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu. Majivu hutumika pia kama ishara ya uchungu. Yakobo alipomlilia mwanaye Yusufu alijipaka majivu. Tuitike wito wa kanisa kutubu na kuiamini Injili. Kila Mkristo akiri kwamba yeye ni mkosefu. Kufanya bidii katika kusali, kufanya bidii kutafakari neno la Mungu. Tendo jingine ni matendo ya huruma. Matendo ya huruma kwa wagonjwa, kwa maskini, kwa wazee, kwa yatima, kwa watoto wa mitaani, kwa wafungwa na watu mbalimbali wenye shida. Tumalize tafakari hii kwamba mama na baba katika ndoa wakae pamoja na kuona jinsi wanavyoweza kuboresha maisha yao ya ndoa. Ninawatakia ninyi nyote Kwaresima njema.